Kwa jina naitwa Edward Fujo Misungwi, lakini ni diwani kata ya Magenge, halmashauri ya wilaya ya Geita, lakini pia ni mkulima mzalishaji wa mbegu bora za mhogo. Katika baraza letu la halmashauri ya wilaya ya Geita nimeleta mbegu kwa ajili ya kuwapa kila diwani pisi 50 ili waende wakaanzishe kilimo kwenye kata zao, ili wananchi wajifunze na mbegu bora za mhogo, waachane na mbegu za kienyeji. Lakini pia mbegu hizi ambazo nimewagawia waheshimiwa madiwani ni mbegu ambazo hazina magonjwa ya batobato na michirizi kahawia. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kufanya hivyo, kwa sababu hawa ni madiwani wenzangu. Wakishaanzisha kwenye kata zao, wananchi kila mmoja ataenda kujifunza kupitia kwa mheshimiwa diwani.
Kwa jina anaitwa Saidi Tingatinga, mimi ni mfanyakazi shirika la MEDA. Faida ya kutumia mbegu bora ambazo zimethibitishwa na watu wa TOSCI, kwanza ni mbegu ambazo zinahimili magonjwa, ni mbegu ambazo zinahimili ukame na ni mbegu ambazo zinatoa matunda makubwa, yani unapata mihogo ni mikubwa zaidi. Kwa mfano, mtu anayetumia mbegu za kienyeji ambazo hazijathibitishwa, zile mbegu kwanza ni hazihimili magonjwa, pia hazihimili hali ya ukame na pia unapata mavuno madogo. Kwa hiyo ndio maana tunashauri mtu mkulima akanunue mbegu sehemu ambako zimethibitishwa ili aweze kuvuna zaidi. Na kwa sasa hivi tunatumia mbegu za aina, kwa kanda ya Ziwa tunazo mbegu za aina 10, lakini kuna mbegu ambayo inaitwa Tarikas 4, ni mbegu ambayo ina uzao mkubwa sana na ni mbegu ambayo kwenye hekta moja unaweza ukapata tani zaidi ya 36 mpaka 40. Kwa hiyo ni mbegu ambazo zina mavuno makubwa sana.
Kwa halmashauri ya Geita mna mpango wa kuendelea, maana mmetoa leo kwa madiwani tu, mna mpango labda wa kuendelea kwenda kuwagawia wananchi au wananchi wakizihitaji wanaweza kuzipataje?
Huu mfumo sisi tunachokifanya tugawi mbegu bure. Huu mfumo anatakiwa mkulima anunue mbegu, sisi hatugawi mbegu. Na kwa Geita sasa hivi tuna wakulima 8. Hawa ni watu ambao tumewafundisha na tumewapa mafunzo na wanazalisha kwa ubora ambao unatakiwa. Kwa hiyo huu mfumo bado unaendelea na ni mfumo endelevu.
Lengo lenu ni nini hasa?
Lengo letu sisi ni kuhakikisha wakulima wanazalisha kwa tija ili waweze kujikomboa na ile hali ya umaskini, waweze kupata faida zaidi. Maana ni mbegu ambazo ukivuna zinakupa faida kubwa zaidi kuliko kutumia mbegu za kienyeji. Yeah.
Kingine ambacho tumesahau unaweza ukatukumbusha kitaalamu?
Kingine ambacho naweza nikashauri wakulima wakipanda mbegu zao wapendelee kufanya palizi kwa wakati ili pia waweze kuvuna inavyotakiwa, kwa sababu unaweza ukalima alafu usifanye palizi, kwa hiyo inakuwa kwako ni hasara, maana palizi inapunguza uzalishaji kwa kiwango kikubwa sana. Na sasa hivi pia tunajitahidi wakulima hasa wanaolima mashamba makubwa zaidi waweze kutumia haya palizi kwa njia ya chemical ambayo tunaita herbicides, na ni njia nzuri zaidi endapo pia utafata utaratibu unaotakiwa, na inapunguza gharama ukilinganisha na kutumia palizi kwa njia ya mkono. Kwa hiyo chemical herbicide, chemical na nani, kutumia chemical ni nzuri zaidi kama utapata ule utaratibu unaostahili.